Sasa ngoja nikwambie siri moja ya kumpendeza Mungu. Ukitaka kumpendeza Mungu sawa sawa, simamia anachokisema hata kama mazingira yako kinyume na alichokisema. Narudia tena. Siri ya kwanza ya kumpendeza Mungu ni wewe kusimamia kile alichosema Mungu hata kama mazingira hayaendani nacho. Ndio maana ule mstari wa 12 anasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Maana yake nini? Aina yoyote ya jaribu inayokuja kwako imeishapimwa. Jaribu lako ni la kawaida. Usikuze jaribu lako. Nisaidie kumwambia jirani yako, wewe naona umeanza kunielewa jirani yako na mashaka naye uliyekaa naye huyo leo. Mwambie jaribu lako ni la kawaida, acha kutisha watu wewe. Mwambie tena usitishe watu, jaribu lako ni la kawaida. Mwambie tena acha kutia huruma, acha usitaki kuonewa huruma, jaribu lako ni la kawaida. Hey. Mchungaji, baba mchungaji, mimi binti, mimi kaka, jaribu langu la kawaida. Unakuta dume kama hii, kila naye mchumbia anakataa. Mchungaji niombe, personality imekaa vizuri. Jaribu lako ni la kawaida tu, acha kutisha watu. Vumilia, mgoje Bwana atafanya mlango wa kutokea. Haleluya. Mimi umri wangu umeenda, pacha umri wangu umeenda, niombee, tuna magonjwa ya uzee. Niko kukwambia hakuna cha magonjwa ya uzee. Haleluya. Jaribu lako ni la kawaida. Maana watu wanakuza majaribu, alafu wako wakuzaji wanaosaidia. Unajua mimi nimeona hiki na hiki, uko hatarini, uko katika hali ya kufa. Elelelelele. Sikiliza, simama kwenye neno. Hakuna nabii mkubwa kuliko neno la Bwana. Maana nimewahi kukaa na watu wengine ni watishaji. They like to magnify the problem. Unajua nikiwa kwenye maombi nilikuona Mama Barongo, niliona umebeba mzigo mzito, alafu nakwenda hivi. Alafu nikaona mbele kuna miba. Yani nikasema Mungu, na nisingeomba sasa ile ungejikwaa. Nilipoomba mimi nikashangaa ule mwiba ukadumbukia chini. Uko sawa sawa hapa, humjui neno. You don't know the word. Ngoja niwaambie, hakuna mtu aliye katikati ya mtu na mtu, kati ya mtu na Yesu. Maana ya pazia kupasuka, maana yake wewe una direct access na Mungu aliye hai. Hamjanielewa sawa sawa. Unajua tatizo, wengine mmezoea kuomba kupitia kwa watu au kupitia kwenye uchawi, kwenda kwa mganga. Mganga, naomba unitabirie. Alafu nimeona hata wengi sana, hata watu wa Mungu, mchungaji, tabiri, tabiri, tabiri baba, tabiri, sema neno, sema neno. Niko hapa kukuambia neno hilo, soma, soma neno, neno litakupa ufunuo. Read the word of God. Nasema tena, soma neno, simamia neno. Anachokisema Mungu ndicho kitakachotokea. Kama Mungu amesema niko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Asitokee nabii wala mtu yoyote atakayedai kwa cheo chochote, awe askofu, awe mchungaji, awe nabii, ajiite muombaji, ajiite muimbaji, ajiite mshauri, ajiite kansela, ajiite kwa cheo chochote, anakutabiria kitu ambacho kinyume cha neno, mkatalie, mwambie nasimama kwenye neno, Mungu hajaniambia hivyo, mimi sio wa namna hiyo. Shida ya ninyi wengi ni wavivu sana. You are too lazy. Ndio maana mnapokea mafundisho ya hovyo hovyo, wala ambayo hayaendani na neno, na mnakuwa watumwa wa watu. Uko ndani ya Kristo alafu unakuwa mtumwa wa mtu tena mwingine. No. Maandiko yanasema mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Niko hapa kukuletea kweli ambayo itakuweka huru. Hakuna yeyote atakayesimama mbele yako akawa salama kwa jina la Yesu.
Kizazi cha wavivu kuomba, wavivu kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo matokeo yake tunakuwa kama tunatafuta waganga wa kienyeji. Nani atakayenitabiria? Atakayenitabiria? Unaweza kanitabiria, mtumishi wa Mungu, sema neno basi. Sema neno. We hauna neno. Nakuuliza, we hauna neno? Na niwaambie, neno linalotoka ndani yako ndio litakalokuletea uponyaji, sio neno linalotoka nje. Narudia tena, ukweli unaojua ndio utakao kuletea uzima. Ukweli unaokufahamu ndio utakao kuweka huru. Maandiko yanasema nanyi mtafahamu ukweli. For you shall know the truth. Mtaifahamu kweli, and that truth shall set you free, will set you free. Ile kweli ndio itakayowaweka huru. Kweli unayoifahamu ndio inayokuweka huru, sio usioifahamu. Niko hapa kukuambia pazia lilipopasuka lilikupa haki ya kuwasiliana na Yesu moja kwa moja. Na niwaambie, hata mimi siko katikati ya wewe na Yesu. Hata usipoelewa hilo, nataka ulielewe. Mimi siko katikati ya wewe na Yesu, no. Wewe una Yesu, una direct access na Yesu. Mimi niko hapa kukutia moyo kuendelea kuwasiliana moja kwa moja na Yesu, na Yesu akusemeshe, akupe neno la wakati kwa ajili ya maisha yako.